Ligi hii imekuwa ni nzuri sana kwa sababu washabiki wamekuwa ni wengi, inaleta burudani. Yaani kwa kweli Kisarawe imechangamka. Nimeona Mzenga, katika viunga vya Mzenga watu wakishabikia, watu wakisherehekea mpira huu na hakuna hata ugomvi kama waandishi wa habari mlivyoona. Watu wamefurahia mpira, mpira umechezwa wa kisasa na kila mtu amejiandaa. Huu ndio mchezo ambao kwa kweli tumefurahia na lengo la Mheshimiwa Daktari Selemani Jafo kuleta mashindano hayo ndani ya wilaya ya Kisarawe. Na mimi nasema kwamba namuombea Dr. Selemani Jafo, Mungu aendelee kumjalia, ni mbunge wa pekee sana katika wabunge ambao wanaojali wananchi wake katika michezo. Basi ameamua kuinua mchezo kupitia ligi yake hii ya
Leo tulikuwa kwenye nusu fainali kati ya timu ya Kisarawe na timu ya Kurui. Katika mashindano haya tumejifunza mambo mengi tu. Kwanza tumejifunza katika masuala ya mahusiano, hali kadhalika pia tumejifunza mshikamano. Tumshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa kutuletea haya mashindano, na tunaomba mashindano kama haya yaendelee pia kwenye wilaya zingine na hata kwenye makata yetu tuendeleze haya mashindano, kwa sababu mashindano haya yanaitwa umoja. Na pia katika mashindano tunaona Mheshimiwa Jafo ndio amesponsor, lakini tulikuwa tunaomba wadau wa aina mbalimbali, ikiwezekana wao wadau waje watuunge mkono katika mashindano namna hii, kwa sababu mashindano haya yanaweka mazingira mazuri vijana wetu waweze kujitambua katika mambo ya aina mbalimbali, hususan katika masuala ya wizi, hali kadhalika pia katika masuala ya madawa kulevya. Tukishiriki katika masuala ya michezo, basi mambo yao yataondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana wadau waweze kushirikiana na waheshimiwa kama sisi tuweze kuandaa mashindano kama haya ili tuondokane na hayo ambayo yanaonekana yanaleta uhalifu.
Mchezo ni mzuri, mchezo ni mzuri. Tulijiandaa vya kutosha kwa kukabiliana na Kisarawe United. Tulijua wao watakuja kwa nguvu kali kutokana na sisi matokeo tulioanza kuyapata tokea michezo yetu ya nyuma. Tulifanya vizuri, hatukuwahi kufungwa kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa kama watakuja kwa nguvu kubwa, na ndio maana uliona paka kina Juma Nyoso wamo. Lakini sisi kwenye mpira huwa hatuogopi. Hii ni Zegelo. Tunawakilisha ni tarafa ya Mzenga, huwa hatuna shida. Alafu sisi huwa hatuchezi mpira nyumbani, tunacheza nyumbani na ugenini, ndivyo mpira. Kwa hiyo wao wakisema kama sisi labda tumecheza hapa katika uwanja wetu wa ardhi yetu ya tarafa ya Mzenga, Kisarawe atatuua, haitokei. Sisi tumejiandaa na tutaendelea kujiandaa. Tunaona makosa yetu, tutaenda kutengeneza uwezo wa makocha wetu, wachezaji wetu, hasa safu ya mbele imetuangusha kidogo kutokana na striker wetu alikuwa anatumia sana mabeki wawili. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi hilo kwa hichi kipindi kilichobaki, tarehe 25 shughuli ipo.
Kila mtu alijiandaa kwenye hii nusu fainali, huwezi kuzungumzia upande mmoja, kila mtu alimejiandaa. Nafikiri yote mmeona kilichotokea. Makosa yalikuwepo madogo madogo kuruhusu goli la mapema ndio limetupa kidogo shida, lakini ukizungumzia mchezo kiujumla, kila mtu alijiandaa. Wao walijiandaa zaidi kwa sababu wapo nyumbani, lakini vile vile mechi ya tarehe 25 marudiano, kwa vile sisi tupo nyumbani tutajiandaa pia zaidi, kwa sababu wamejiandaa zaidi ndio maana wamepata goli, lakini sisi ambao tulikuwa tuna maandalizi kidogo ya chini tukaja kusawazisha baadaye. Sasa lakini kwa mechi ya tarehe 25 kwa sababu sisi tutacheza nyumbani, sitaki kuizungumzia mechi.
Huu mchezo wa leo umeshapita, tusiufikirie, tumetoa sare, lakini mchezo ujao tunawaahidi ushindi kwa sababu tuna maandalizi mazuri kama timu, kama klabu, tunahakikisha ushindi utabaki Kisarawe.
Kwa hiyo na sisi tunashukuru kwa hicho tulichokipata, basi tutajipanga kwa next game, then tutaona matokeo yatakavyofuata inshallah. Wapenzi na mashabiki zangu wasikate tamaa, tuna imani tuna uwezo wa kupita inshallah.